Crazy Rocket now available on PMBet.
Karibisha sana mashabiki wa Yanga ambao wako maeneo ya karibu wanaweza kufika eneo hili kwa lengo la kuja kupata supu. Lakini taarifa kubwa ambayo ninayo kwa mashabiki wa Yanga popote pale walipo ndani ya Kagera ni kwamba majira saa 6 kamili klabu ya Yanga inatua katika uwanja wa ndege hapa Bukoba. Kwa hiyo tungependa kuwasisitiza na kuwasihi, najua wapo wakati napita airport pale, kwa sababu nimekaa maeneo ya airport nimekuta mashabiki wengi wamejitokeza wanaisubiri. Hii ni saa 4 kamili, mashabiki wamejitokeza pale airport kwa lengo la kusubiri timu, kwa lengo la kuipokea timu. Kwa hiyo naamini baada ya kumaliza supu hapa tutakuwa tunapata nguvu ya kwenda kuipokea timu pale maeneo ya uwanja wa ndege, na baada ya hapo majira ya saa 8 kamili tutarejea hapa. Viongozi wa matawi pamoja na wanachama wa klabu ya Yanga watajitokeza kwa lengo la kuja kufanya mkutano wao kwa lengo la kujadili mambo yao ya msingi kuelekea mechi inayokuja na kuelekea msimu huu mpya ambao unaenda kuandaa. Kumbuka zoezi la usajili wa wanachama linaendelea. Kwa hiyo tunaamini viongozi wa matawi wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanachama wengi watajisajili.
Na pengine hili hapa linawasogeza kiasi gani karibu na mashabiki? Naona mnaona mkiendelea kuwa na matukio mengi zaidi, pengine hii inawasaidiaje kwenye audience engagement?
Unapowaambia mashabiki mnapaswa kuwa wanachama, lazima kuwe na kila sababu ya wao kuona kwamba tunaona umuhimu kwao. Na moja kati ya matukio ambayo tumekuwa tukiyafanya ni pamoja na hizi fan engagement ambayo ni pamoja na kupata supu, chapati. Hivi supu Kihaya mnasemaje?
Si hatujui wapo.
Hamjui? Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa kushirikiana na mashabiki wetu popote pale tunapokuwa tunakwenda. Tumekuwa tukifanya matukio ya charity kwa maana kurudisha kwa jamii kila mahala ambapo tumekuwa tukienda kwa ajili ya kucheza michezo yetu. Tumekuwa tukiamini ya kwamba charity ambazo tumekuwa tukizifanya vile vile ni baraka kuelekea michezo husika ambayo tumekwenda kucheza katika mkoa husika. Kwa hiyo hata hili la supu vile vile ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya kujoin na mashabiki wako. Baada ya supu tunafanya kikao, kwa hiyo unawaita pamoja, tunajadiliana tufanye nini kuelekea msimu unaokuja. Kwa hiyo hii inaongeza pia mahusiano baina ya viongozi pamoja na wanachama wetu.
Priva, ukiangalia leo ndo mnaanza ligi kuu, kesho ndo mnaanza mchezo wa kwanza ligi kuu soka Tanzania bara, lakini muda huo watani wenu wakiwa wanaongoza tayari pale kileleni, na ukitizama rekodi ya Yanga Kagera pia si nzuri vile, kwa sababu msimu uliopita mmetoa sare hapa. Pengine hii hapa inawapa picha gani kwenu?
Ukitutazama sisi kiufupi, sioni kama tuna mshindani sahihi, kwa sababu aliyemaliza nafasi ya pili kabutuliwa ligi ya mabingwa, aliyemaliza nafasi ya tatu yuko shirikisho. Sisi ndo pekee ambao mpaka sasa tuko ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ukitazama sisi bado tuna gap kubwa sana la sisi na ambao tunashindana nao. Na kimsingi siku zote ukimwona tembo juu ya mti jua akapandishwa. Kwa hiyo ukiona kuna mtu yuko kwenye msimamo kwa maana kileleni, jua Yanga hajacheza. Na kimsingi tunajua tunakuja hapa kesho kwa maana ya kucheza mechi dhidi ya Kagera, tukijua mchezo wa mwisho hapa tulitoka sare. Lakini dakika 90 zilizopita ni nyingine tunaenda kuzi face. Kwa hiyo sio zile ambazo tulikutana nazo. Kwa hiyo siamini kama kuna kilichobadilika kwa wapinzani wetu. Naona bado uwezo wao ni ule ule, ushindani wao bado hauwezi kutufanya sisi tukaanza kuhofia kuelekea msimu unaokuja. Mimi naamini bado sioni kama kuna timu ambazo zinaweza zikatupa challenge. Nilitegemea labda Azam hivi, na hata msimu huu nikiangalia timu ambazo zinaweza kupigana nafasi ya pili kwa mbali naona Singida kwa usajili ambao waliufanya.
Kwa Simba hawezi kabisa.
Siwaoni.
Kwa nini?
Kwa sababu nimetazama mechi zao hivi karibuni, naona ni wale wale. Na binafsi yangu niliweka wazi, Simba tulioipiga 5 ni bora kuliko Simba ambao tuliwafunga goli 1. Kwa maana individual performance ya mchezaji mmoja mmoja. Achana na hizi mechi ambazo amecheza sijui timu nyingine haijakamilika, sijui pale imeshuka, anazungumzia namna ambavyo ana perform, kwa sababu wakati fulani hivi ndege kumnyea mwanadamu haimaanishi kama amemlenga. Wakati fulani anabahatisha.
Asante.
Shukrani.
Tumezoea mkiwa mnaandaa hii supu Dar es Salaam, ya Bukoba na Dar ina tofauti gani kwa namna
Tumeona kuna umuhimu na kuongeza utaratibu huu kwa maana ya kwamba klabu ya Yanga sio klabu ya Dar es Salaam peke yake, ni klabu ya maeneo mbalimbali.
Ndio maana kama uliwahi kufuatilia hata wakati ambao tumekuwa tukikwenda kupokea mataji yetu, tuliwahi kufanya hivyo Mbeya, kwa maana kwamba tungeweza tukaomba kombe tukabidhiwe Dar es Salaam ambapo ndio makao yetu tulipo, lakini tumekuwa tukijaribu kusambaza furaha hii au tone hili la upendo kwa mashabiki wa maeneo mbalimbali. Ndio maana umeweza kuona leo hii tumeleta tone hili la upendo katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo itakuwa ni zoezi endelevu. Kuna wakati tumekuwa tukipeleka makombe, tulipeleka makombe Mbeya, tukapeleka kombe Morogoro, tukapeleka kombe Kaskazini. Kwa hiyo tumeandaa utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunajumuika na mashabiki wetu popote pale wanapokuwa, sio Dar es Salaam peke yake, kwa sababu klabu hii sio ya watu Dar es Salaam peke yake, ni klabu ya Tanzania nzima. Na sisi Tanzania tuna mpango kuanza kuvuka hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwenda maeneo ya Burundi, kwenda Rwanda, kwenda Kenya, kwa sababu hata hivyo tumekuwa ndo klabu pekee Tanzania ambayo ina matawi nje ya mipaka Tanzania. Tuna tawi Marekani, tuna tawi Uganda, tuna tawi South Africa, tuna tawi Kenya, tuna tawi Uingereza, tuna tawi mpaka China. Kwa hiyo kama tumekuwa tukitoka nje ya mipaka ya eneo letu ambalo tumekuwa nalo, kwa hiyo kuna umuhimu hata yale matukio muhimu pia tukashirikiana na watu wa maeneo mbalimbali. Na ndio maana leo hii umeweza kuona hapa Bukoba wanapata supu ndugu zetu wa Kagera. Kwa hiyo tutaenda na maeneo mengine vile vile. Jambo linaloweza kusababisha sisi tukaja eneo lako ni wingi wa wanachama na utayari wa viongozi katika maeneo husika.
Labda kwa kutamatisha, Priva, tumeshuhudia licha ya kuchezwa kwa mechi za klabu bingwa, wakati mnakwenda kucheza mchezo wenu wa nyumbani mlisema mnakwenda kufanya ufunguzi wa mechi ligi ile. Ni kweli unaweza ukakilia kwamba licha ya mechi zote kucheza za ligi kuu, watu wamekwisha kucheza mizunguko takriban miwili, mechi yenu ya kwanza kwa namna moto mlioanza kwenye mechi za kimataifa bao 4-4 6, ni kweli kesho huenda mkawa mnaenda kufanya ufunguzi wa ligi rasmi kutokana na burudani ambayo watu wataishuhudia?
Kagera ndio tokea mwaka 2007 mpaka mwaka jana, mpaka msimu uliopita ndo timu ambayo tumeifunga mechi nyingi zaidi. Tumewafunga takriban michezo 26. Na tunajua wanajua kwamba wao wamekuwa miongoni mwa timu ambazo tunazifunga mara kwa mara. Kwa hiyo tunajua watajitutumua. Kwa hiyo tunajua tunayo kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunacheza mchezo wa kesho. Tunawaheshimu kwa kiasi kikubwa Kagera Sugar kwa sababu ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina uwekezaji mkubwa na ni moja kati ya timu kongwe kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mechi hiyo tunaenda kuipa ukubwa wa kipekee, kwa maana kumheshimu mpinzani, lakini kuhakikisha kwamba hatuanzi na mguu wa kushoto, tunaanza na mguu wa kulia, kwa sababu tayari kuna watu najua wameshaanza kubahatisha na kuuma meno. Kwa hiyo tusitoe sababu ya watu wengine kupata hiyo mileage. Lazima siku hapo kesho tufanye uzinduzi, na watu wa Kagera wamepata nafasi hii ya kipekee ya kufanya uzinduzi wa kuelekea msimu mpya. Kwa hiyo tunawaomba watu wa Karagwe, sijui Bukoba na watu wa maeneo ya karibu ambao wanaweza kufika uwanjani hapo kesho kwa lengo la kuja kuhakikisha kwamba tunazindua ligi kuu ya soka Tanzania bara, tunazindua katika hali ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Support ya mashabiki ni kubwa. Wasiishie tu kwenye supu. Kuna supu ambayo itatengenezwa na kina Max, kina Chama, kina Jobu na kina Bakari Mwamnyeto.